Yo, so guys, it's so sad and hii kila mtu alikuwa na hopes by the way. At first ukisikia mtu amepata accident, kitu ya kwanza unakuanga tu unamwombea tu kwa God, at least Mungu tu ampe another chance. But it's so sad. When was that? Ilikuwa juzi. Juzi there is this lady mwenye anajulikana kama Rachael Wandeto. Rachael Wandeto, kitu imemfanya mpaka saa hii amepoteza life yake ni after ametrend akiwa amechora tattoo ya President William Samoei Ruto hapa hivi kwa kifua, and then hapa kwa tiris hapa alikuwa ameandika Ruto and ingine akaandika two term, so Ruto two term, and then hapo picha yake hapo, like face yake pale. So watu kuona vile, of which guys, hii story kidogo inakaa tu ni story tu, lakini kuna venye tu haieleweki, haijulikani ni hii kitu nilikuwa politic, yani ni politics zimeufikisha hapa, ama pia kulikuwa na vitu fiche, ama mtu alitumia that hiyo nini yake ya kutrend na ile picha, like akaona ajifiche pale, ndio in case kitu imfanyikia akufe, ijuli watu wasemange ni juu ya tattoo. You never know guys, you never know. Sijui kama unaelewa kitu ninaelewa. So kana mimi nikupeleke polepole, kama bado huja subscribe and you still watching, make sure subscribe. So Rachael alikufa tu juu ya kutafutia watoto wake. Sometimes tunasemanga choices are sijui consequences, but hii ya Rachael mi imeniuma for sure, imeniuma. Ukijaribu kuangalia ile video that lady akiwa hospitali akitetemeka vile amechomeka, my friend, kama uja watch that video ama ujaona zile picha, huwezi taka kuziangalia mara mbili. Unaziangalia hivi, unasikia mwili yote ni thithi, like mshtuko. Huwezi amini huyo ni binadamu anakaa hivyo. Na niliwaambia that unyama umetoka kwa wanyama umeingia kwa binadamu. Siku hizi wanyama hata hawana issue, lakini sasa binadamu ndo wamegeuka kuwa wanyama wenyewe. Hmm? Huyo ni mama ya mtu, dada ya mtu, mtoto wa mtu, anti ya mtu, lakini sasa mmekatiza maisha yake juu alikuwa amechora picha ya president. Hata kama hapana. So this is what happened. Mliona Rachael akifanyiwa ma interviews hapa na pale na akatrend. Kulingana na story yake yenye alipeana before sasa akuja zidiwe and then a pass. And may her soul by the way rest in peace, and pia familia tu Mungu awape nguvu kwa si rahisi. Huyo si mtu alikuwa ati amegonjeka nini nini, ni kitu tu mtu tu aliamua tu kummaliza hivyo. So after kulingana na vile Rachael alikuwa anaelezea, and ni vizuri alipata that energy at that time akaweza kujielezea. Alisema kuwa after alikuwa kwa boda akienda, that's when aliona watu na boda wamemzunguka wakamblock na wakamwambia awatumie nini pesa zenye amepewa na Ruto. Sasa unashindwa hey. Hapo kuambiana pesa, that's when walifanya ile vituko, that's when waliamua kumchoma. Hmm? Najua mtu atauliza what about bwanake? Hiyo nimesahau kuambia. Bwanake after Rachael amechora hii kitu wali divorce, of which hatujui wali divorce juu ya tattoo ama walikuwa washa divorce before, then watu kitu ikitokea wakaanza kusema ni juu ya tattoo. We never know, but hiyo ndo story yenye iko that wali divorce juu mwanaume alimwambia that hawezi kaa kwa nyumba akiwa na picha another man kwa mwili yake, of which pia ukiangalia ina make sense. Then the lady yeye alikuwa anatafutia watoto wake. Of course hata wewe ukienda uchore picha ya politician fulani atakutafuta. Hiyo ndio kitu inakuanga kwa akili ya watu. Hiyo ndio ile mentality tunakuanga nayo. Atakuita, atakutafuta, atakupea kitu, at least utajiboost. Hivyo ndo Rachael alikuwa ana believe. Na ujue like ni gospel artist by the way, amekuwa gospel artist. Yeah, amekuwa gospel artist. Ni kama tena aliona hii mambo yao nyimbo like Hailipii watoto school fees, hailipi bills, na yeye ni single mother na kuna watoto wanataka kula, wanataka kufanya nini, so akatafuta another way ya kutafutia watoto wake. So alikufa akijaribu kutafutia watoto wake. Huyu madamu alikufa hata before ile message ya tattoo ifikie Ruto mwenyewe. Imagine Ruto mwenyewe amefikiwa na bad news that a lady mwenye alikuwa ameweka tattoo yako amechomwa na acid only because ameweka tattoo yako. Hizo ndo news zilifikia Ruto. Hizo news hazikufikia Ruto Rachael akiwa uhai, no, alikuwa already ashachomwa. Na after kuchomwa hata kukaa sana by the way, cause alikuwa amechomeka zaidi, like alikuwa amechomeka over 60% burns, over 60. Watu wangu, over 60. Hata sio over. Like alikuwa amechomeka zaidi zaidi zaidi. Na mimi naweza sema wenye walifanya hivyo, sitaki ni walaani, but Mungu yupo. 'Cause Rachael hakuwa na intentions mbaya, hakupiga mtu, hakufanyia mtu nini, hata kama ni nani alisema ati juu una support mtu fulani na mimi si support huyo mtu uni attack? Hakuna, hakuna, no one. And na feel hao watu like wasipate tu peace, wasipate peace. By the way, wasipate peace. Walimfanyia Rachael kitu mbaya sana. Huyu madam alikufa kifo ingine painful, painful. Yenye hata huwezi wishia your worst enemy. Imagine petrol. Petrol. Unajua tu petrol vile inawakanga. Ati juu tu waliona video huu kwa mitandao na wakatrack that person location yake, wakakuja wakamfumania ati awapatie pesa zenye alipewa. Jamani, he? Tunaelekea wapi kama Wakenya? Sasa tutakuwa tunaona mtu huko akitrend ati ama labda ameenda amepatana na mtu fulani, tunaenda tuna track location yetu, tunamtrack kwenye yako, tunamfuata, tunamuitisha pesa. Kama ana pesa tunammaliza. Mimi that's why nasema like huyu mwanamke ichunguzwe vizuri sana, unaweza pata hata si mambo na politics. Cause basi kama umeenda kunyang'anya mtu kitu, Mbona ubebe like petroli? Mbona ubebe petrol akikataa kukupea umalize? Eh? Ama pia kuna mtu Rachael alikuwa na yeye, walikuwa tu na wamekosana, like you after amechomeka, the ex-husband, baba watoto wake ndio alikuwa suspect number one, ndio alikuwa prime suspect. Yes. What if yeye na Rachael, 'cause si hatujui walikosana to which extent. Aliona juu Rachael amechora hiyo kitu, nitaifanya ikue like ni watu hao wengine wa one term wamemwattack. Unaona? Mimi na feel like kuna kitu tu, na mtaniambia pale kwa comment section, what do you think about this story? Do you feel wewe unaamini kuwa tu ni politics? Hizi maneno tu za Ruto ndo zimefanya ati Rachael auliwe? For me, mimi nimekataa, hata kama bado tu niko tu 50-50, sijakubaliana na hiyo story kabisa kabisa. Kulikuwa na story zaidi ya hiyo ya politics. Anyways guys, mi sitaki video kwa that long. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. And may Rachael's soul rest in eternal peace. Watoto wamewacha. Mungu enda ukakuwa mama ya wale watoto na baba wale watoto, cause it's painful. Na pia upee ile familia like nguvu. Si rahisi. So guys, that is it. Let's meet. Bye bye.